Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ya kipekee kabisa ambayo leo hii tumeweza kukutana na viongozi wa taasisi mbalimbali zisizo za kiserikali. Kilichonisukuma kuwaitisha viongozi hawa kutoka katika taasisi na mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali ni kutokana na jukumu langu nililonalo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na katiba ya Chama cha Mapinduzi ya Disemba 2022 inanipa mimi kibali au nafasi kama jukumu langu katika ibara ya 98 kuhakikisha kwamba nawaunganisha mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali ili kuweza kukaa pamoja katika kutenda kazi kwa pamoja. Na niseme tu tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji 2024. Ni wajibu wangu kama katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Pwani kuwaunganisha au kuziunganisha taasisi na mashirika mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunakwenda kuzitafuta kura za serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba tunashinda kwa kishindo. Na haya ni maandalizi tu ya 2025, kwa maana ya kwamba alama yetu kubwa ya 2025 ni kuhakikisha kwamba tunashinda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hicho ndicho kilichonisukuma kwa ajili ya kufanya hivyo, kuitisha mkutano wa aina hii.
Kuna maagizo umetoa pale, hebu tueleze kuhusiana na usajili wa haya.
Mwito,
Okay, kumekuwa na tabia ya baadhi ya mashirika yasiyo ya kiserikali au taasisi zisizo za kiserikali kuamua kujiundia vikundi pasipo kufuata taratibu za kisheria katika nchi hii. Kwa hiyo leo nimewaasa kwamba wale wote ambao bado usajili wao hujakamilika wahakikishe kwamba ifikapo tarehe 30 Juni 2024 wawe wamekamilisha usajili huo ili tuweze kwenda sawa katika kutimiza majukumu yetu katika taifa hili.
Fomu moja ya mkoa wa Pwani mnaitambua?
uitikio wa
Hebu iweke vizuri, tujazie nyama.
Nikiwa kama msemaji wa Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Pwani, kwa niaba ya viongozi wenzangu pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, sisi kwa pamoja hatuna hiana kabisa katika fomu moja ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Hatutoweza kupepesa macho kabisa, na kilichotusukuma ya kwamba tusimame na Mama Samia ni zile kazi za alizozifanya kwa kipindi cha miaka mitatu. Naamini kabisa ameing'arisha Tanzania, ameweza kutung'arisha Watanzania na ametutendea haki katika kutimiza wajibu wake katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2024 2020 2025. Asanteni sana.
Hapa ungetuambia kwamba uitikio wa watu huu na viongozi hawa wa taasisi mbalimbali ambao leo umewaalika, umezungumza nao, inaashiria indicator gani kwa Chama cha Mapinduzi?
Ndani ya Chama cha Mapinduzi sisi kikubwa tunahitaji umoja, upendo na mshikamano. Hichi kitu kilichofanyika leo ni bomu kwa wapinzani. Kilichofanyika leo ni bomu kwa wapinzani. Hii ni indicator ya kwamba wapinzani wajiandae na wakae tayari, kwa sababu sisi tayari tuko ndani ya umoja, upendo na mshikamano. Kwa hiyo kinachokwenda kufanyika, umoja wetu unaashiria kabisa ya kwamba tunakwenda sehemu salama, sehemu ambayo tunajihakikishia ushindi mapema sana hata kabla ya wakati wa uchaguzi.